Manzi aniacha mimi najua yani hawa ni watu tu, yani hawa watu wapendagi mafanikio ya mtu. Yaani hawa hapa ngoja atanikoma. Naitwa Cholo. Niko chuo mwaka wa 3. Nakumbuka siku moja bwana, ilikuwa Jumatatu, ilikuwa siku ya kwenda chuo, nadhani nilikuwa na kipindi asubuhi. Bro pale kama kawaida yake akaja akaniamsha, bwana vipi chuo leo uendi?
Oya bwa mdogo. Bwa mdogo. Ah, vipi bwana mpaka sasa hivi hujaamka babu? Ili baridi na kuchanganya siku hizi unalala kweli ndugu yangu. Wewe ndi chuo wewe? Aisee wewe jamani mvivu. Baridi na kuchanganya unalala hadi sasa hivi bwa mdogo.
Shikamoo kaka.
Marahaba, vipi leo chuo unaenda saa ngapi?
Sasa mimi nilikuwa sijisikii kabisa ni kwenda chuo, sijisikii, unajua sijisikii. Mimi ikabidi nimpange bro kwenye 1 2 3, bwana bro mimi leo naumwa, umeona? Sitoweza kutokea chuoni. Yaani nitakuwa hata sielewi mwalimu afundishe.
Ah, da vipi umekunywa dawa? Kimeanza lini kwanza?
China hii kimeanza sijui jana usiku, muda wote tunamaliza kuangalia movie pale.
Sasa unaongea kweli unavyosema hivyo, maana si kama kisingizio utafeli, ukifeli mimi sina msaada mwingine yoyote. Unajua mimi ninapolipa ada zile, unajua natoa wapi?
Sawa kaka.
Unajua kama unadanganya unajidanganya mwenyewe. Kama unaumwa kweli, sawa, mimi nakutakia kila la heri upone vizuri. Uende nakuachia na hela pale, uende hospitali.
Amina.
Kama unadanganya mimi, unajidanganya mwenyewe na nafsi yako.
Amina bro. Sawa, inabidi nirudi chuo tena.
Tuombe Mungu utapona bwana.
Sawa blaza, kazi njema.
Siku nyingine jikaze, usubiri mpaka uone nili. Na ikiwa unaumwa kweli kwa mdogo. Sasa mimi niende zangu kazini bwana, nishajiandaa nini kila kitu fresh.
Sawa kaka, kazi njema.
Msosi.
Bro akabidi aondoke zake kazini. Najua mimi bro wangu akiondoka asubuhi kurudi saa 12 jioni au saa 1. Kaona da, hivi kwa nini nipo ghetto peke yangu kama hivi? Nimpata opportunity kubwa, nimemdanganya bro bwana leo siwezi kwenda chuo, kumbe mimi nilikuwa na mipango yangu. Nikasema hebu ngoja niwacheki watoto wazuri. Nikafikiria nianze na nani? Wa kwanza kabisa nikaanza na mtoto mmoja hivi aitwa Janeti. Janeti. Mambo? Safi tu, mimi mzima. Una maisha gani leo? Una maisha? Sawa, si unaweza kutokea leo? Si hapa kwa bro, hapa kwa bro wangu hapa bro hayupo, nipo peke yangu, yani utawala. Sasa mambo gani rafiki yangu sasa? Umetuma stendi? Wewe stendi utaenda baadaye. Basi poa. Fresh. Akatuma stendi, nikaona siwezi kuongea naye mengi kwa sababu hawezi kuja, ina maana kashatumwa stendi, hawezi kuja. Nikasema fresh, haina noma, sio kesi. Nikamcheki mtoto wa pili alikuwa anaitwa kama sikosei Farida. Farida nilimcheki. Kwema tu. Naendelea fresh, wapi hiyo? Da, poa poa. Sasa nilikuwa nataka leo utokee huku baby. Sasa mambo gani baby? Wewe unasafiri unashindwa hata kuniambia rafiki yangu. Wewe ndio maana nakwambia kila siku unipende. Yaani unasafiri unashindwa hata kuniambia. Sasa imekuwa ghafla vipi? Basi haina shida. Nikaona da leo aisee kweli nimevuruga rafiki yangu. Mtoto wa pili yule ananiambia yupo safarini. Sasa hapa da Janet nimempigia simu, anasema katumwa stand. Nikamcheki Farida, Farida akasafiri hajaniambia. Hapa nani mwingine? Nani? Nani? Okay. Yes. Sami. Mtoto Sami, ngoja nimcheki huyu aje kunikwamisha michongo. Kweli nikamcheki yule mtoto alikuwa anaitwa Sami, kama sikosei alikuwa anaitwa Sami. Nikamcheki, Sami vipi, poa, mzima mzima. Wapi? Kaambia yupo home. Nikamwambia unaweza kutokea. Akasema fresh anaweza kutokea. Nikamwambia basi ikiwezekana wewe chukua bodaboda, ni ukifika hapa nyumbani mimi getini nitatoka nitalipa mwenyewe, umeona? Sawa baby huyo. I love you. Mwah. Sasa umeona mipango ndio hii bwana.
Naona kama ghafla tu anapiga hodi. Karibu karibu, nakuja. Sami huyo. Baby wangu akaingia ndani. Ndio hivyo, katika kuingia ndani mtoto mzuri huyu hapa, nikasema da afadhali. Katika wale watatu nikaangalia kweli anaonipenda ni Sami. Hapa. Kama kitanda kwako hapa. Vipi za huko?
Safi vipi?
Mzima umeweka?
Jamani. Ngoja nimetoka hapo. Hujatandika cha kitanda.
Si unajua maisha ya kigeto kitu. Nilikuwa nataka nitandike.
Tandika basi.
Sasa mimi hivyo afu tena sasa mimi naona zingua mimi nitandike afu huku.
Shuka sehemu hapo tandika, mimi nakaa hapa. Ah bwana wewe mgeni wewe.
Tandika wewe, nimekwambia hapa kwako. Hapa kwako.
Mimi najisikia vibaya bwana, tandika.
Anda hivi na hivi, da kuna washikaji wamepanga pale pale nyumba moja nilivyopanga mimi. Naona pale tumpanga wanachuo wengi. Kuna mshikaji wangu mmoja aitwa Manize. He's a boy. Da kidogo kagonga hodi.
Oya.
Da. I say, baby, wait kidogo. 1 minute nakuja.
Usijali mwanangu na amani.
Oh, anakuja mama. Vipi?
Wa vipi mwanangu?
Fresh kama kawa.
Sana oa mwanangu, kuna madude mwanangu hapa imenishinda, waweza kunisaidia madude yako?
Kutoka vipi ananiambia nimuelekeze maswali. Swali gani rafiki yangu? Kudescribe antifango. Sasa kwambia mshikaji wangu swali kama hili, oh, muda wote umeniona nipo peke yangu kuanzia asubuhi bro naondoka, unashindwa kuja kunigongea. Ila wale washikaji kwa kuangalia ni katika mind zao walivyomwona demu anakuja, wakataka kunisumbua mimi na mimi nilijua tu, lakini da nikasema ngoja nifanye kwa sababu ndo ndugu. Hivyo ushaelewa mwanangu.
Ila shida leo mwanangu.
Fresh. Poa mwanangu.
Fresh lakini una haraka sana mwanangu.
Mwanangu, unajua Yesu unajua bro. Nikamwelekeza pale katika 1 2 3, nimuelekeza kaelewa fresh akaondoka. Nimeingia ndani tena namaliza kutandika kitanda, sisi tuendelee na mambo yetu. Kidogo nasikia hodi. Nani tena huyu jamani? I say, watu mtani. Oya, baby. Ema moja 0 minutes. Mara kwanza nikwambia 1 minute, sasa hivi 0 minutes. Nisikilizie hapo. Nisikilizie hapo. Kuja kuuliza nani? Kutoka hivi kuna jamaa mmoja akapanga ni bodaboda anaitwa Mkanya, akapanga pale pale kwetu. Vipi fresh? Bro vipi? Shida gani mwanangu?
Funga mlango, funga mlango tuongee.
Sasa uniambia hapa hapa tuna
Dakika 0.
kwa sababu ndugu yangu bwana, acha ni.
Sasa mwanangu, nipo nimepaki chombo hapo mwanangu, imekatalia hapo njiani. Tunafanya nini? Twende basi ukachokonoe chokonoe kidogo angalau nipate kusepa, si unajua.
Ni sasa ndugu yangu Mkanya, hivi mimi na taaluma ya pikipiki kweli?
Mwanangu juzi si umechokonoa pale kitu kikawaka on time tu dakika 0 hapo dakika o tunatembea.
Sasa hizi bahati tu nilishtua mwenyewe, sijui rafiki yangu mwenyewe.
Haina noma mwanangu, twende tukatesti pale, mimi najua mambo yako. Wewe akili nyingi bana, huwezi ukashindwa na kitu kidogo kama hichi.
Sasa sikia, ngoja kuelekeze. Ngoja nikuelekeze. Kwa sababu rafiki yangu sitaki wewe uhangaike. Hebu mgonge Frank huyu anafanya kazi garage, Frank huyu hapo.
Ah, mambo gani ya mimi niende kamgongee mtu saizi wakati wewe upo mwanangu, wewe mchukua viatu pia hapa mtu twende. Dakika 0 tu mwanangu, chombo kimezingua kile pale.
Ila mwanangu bwana, unajua mimi na kazi huko ndani.
Dakika o mwanangu, afu nikatoe pesa huko wakati mwanangu upo hapa.
Ila sema yule bro naye ni snitch, nimeshamjua kitambo, nikasema fresh haina shida, isiwe kesi. Fresh tu tukaenda kuicheki pikipiki yake, kweli ilikuwa imezingua, sio imezingua nini, choki sio ni nini. Nikamwambia fresh bro, haina shida, ngoja nikafuate vifaa ndani. Mimi kweli nikaingia ndani, maana na vifaa vyangu huwa mimi mwenyewe nina pikipiki yangu, yaani nina pikipiki yangu ni usafiri ambao unanisaidia kwenda chuo, maana kutoka nyumbani hadi chuo ni kuna distance kubwa. Kwa hiyo nina experience kidogo na hivyo vitu. Nikaenda kuchukua vifaa vyangu pale, nikatandika chini, kwinchi kwinchi, kwachi kwachi, kwa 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 nini na nini nganga. Piga starter kwa hapo. Na unapigaje starter hivyo ngoja kwa. Mara limewaka dude.
Chombo tayari.
Fresh bro akanishukuru sana nini. Wewe kama kazi zangu kwanza.
Kwa basi mida mida hii.
Fresh.
Kwa hapo.
Izime za kwanza hapo, unamalizia kwanza nani hapo? Umwacha watoto huko nje.
Haitozingua nikiwasha tena?
Haitozingua tena hapo.
Ah, poa poa, iko vizuri.
Haina shida.
Poa, dakika moja.
Fanya mwage mama watoto. Sasa mteza vipi na wateja wa?
Kurudi sasa geto, ile kurudi geto. Nafika namkuta mtoto mzuri kakaa kachoka, unajua kachoka. Sasa hapa natandika kitanda, mambo mengine yote yanaendelea. Hamna mtu atakuja kunisumbua tena, sawa?
Na
Maana alikuwa marafiki zangu wawili, mmoja akaja niambia nimwelekeze sio swali sio la nini, mwingine nani tena mwangalia hapa?
bro.
Ese nguvu ziliniishia. Unajua nguvu ziliniishia mwanangu. Nikaona ese hapa sasa. Kama wasemaga ng'ombe maskini hazai ni hapa. Nikasema panya kaloa yani. Eh bro. Niko nyumbani. Upo njiani nakuja? Bro, mbona leo umeharakisha hivyo mapema sana leo? Nikasema ese hapa nifanyaje? Hapo hapo.
Kuna message imeingia, ngoja nisome.
Sasa message nini bado unisikize mimi afu tunaanza kusema mambo message. Yaani wewe bwana wewe. Wewe unajua kuna kisanga gani kwa nini unisikiliza na mambo ya message?
Cheki, mama kanitumia message anataka nitume mashineni. Si unajua yule mdogo wangu jua anasema unga umeisha.
Baby tena wapi wewe? Subiri baby.
Hey, yani mama ataanza kunigombeza kumbe kanitumia message hii muda tu.
Sasa mama nini wewe ukija kwangu ndo mama basi hata kisi baby, hata kisi.
Jali siku nyingine bwana.
Da.
Bye.
Oh, bwana sasa ndo wazidi kuniumiza kama kitanda nishatandika hicho hapo tena nini? Da.
Bwana kwa heri.
Kwa sasa hichi kitanda nimemtandikia nani?
Bye.
Mzuri nikamwambia basi da. Mbaki basi baby, yani hata kisi tu, yani uniachie hata kisi, mtoto mzuri kanikazia, umeona? Da. Akasema siku nyingine, sasa siku nyingine lini? Da, ndio hivyo rafiki yangu. Ila katika maisha haya bwana, kuna watu wengine masnitch. Kuna watu wengine masnitch, hawapendi wewe ufanikiwe kivyovyote yani. Yaani wenyewe ni kukusumbua tu ili mradi wewe usifanikiwe, usifike katika malengo. Mimi napenda kufikisha ujumbe katika watu wao bwana, wasifanye hivyo kwa sababu haya ni maisha tu. Maisha ni gwaride. Wa nyuma anaweza akawa mbele, wa mbele anaweza akawa nyuma.